Hujambo mpenzi msikilizaji, welcome back again to another edition of Transfer Review. Actually ni transfer review yetu ya kwanza sisi kama Touchline Maniacs, na of course siko peke yangu, mimi ni wako Mark Kinyanjui ama ukitaka Kinyawai, na niko joined na Stano on my right na Kembo on my left, na tuko na mengi sana ya kuandalia, especially now the season is over, na tunajua ya kwamba dirisha la usajili liliweza kufunguliwa ama liko karibu kufunguliwa, lakini bado fununu hapa na pale na zenye hatuwezi help kuongelea. Of course kuna deal zingine zishakamilishwa. Kama of course tunajua Haaland aliweza kwenda Man City, Julian Alvarez aliweza kwenda Man City pia. That means watu kaa Jesus wanaweza toka hapa na pale. Tunaona wasee ka Tchouameni wako karibu kwenda Real Madrid. Kwa hivyo hizi ni vitu zote tutakuwa tunaongelea kwa kina. And first of all nataka tuende kwa the elephant in the room, of course. Ile deal ya kwanza ilikamilishwa a few days after Mino Raiola aweze kudedi, lakini huyu ni of course agent wake Haaland. Haaland ameenda Manchester City na amechukua namba 9 ya Jesus. So tutaanza na wewe Stano. Impact ya Haaland kwenda Man City itakuwa gani? Kwa manake tunajua Man City ni team yenye ina rely on dynamic movement huko mbele na wamebeba ligi za mwisho mbili bila kutumia center forward, na Haaland ni bona fide number 9, yes, na si kama Kane mwenye anaweza drop deep a collect ball na atumie passing range yake kutafuta mawilling runners. Niyo ndo reason Pep alikuwa anamtaka. So unaona akifit ama akiadapt to system ya Pep?
Kulingana na mimi, Pep ni coach. At the end of the day coach atatafuta njia nani kufix yule Haaland pale hawezi kurudi hapo deep alafu kupick hiyo ball na kupass through. So at least ukiangalia sasa Haaland amekuwa complete. Physicality yake iko juu mazee, shooting power yake iko fit, kila kitu iko sawa. So I think ataadapt kwa ile kitu haraka sana. I think pia yeye ni sharp, si danda. So mimi nangoja tu kuona venye Klopp atamchange pale hivi adapt kwa hiyo system yake. Either ama si hivyo Klopp, sorry, Pep aweze kuchange dynamic zake siweze kufit kwa nani, kwa Haaland. But most likely mi naona Haaland akienda kuadapt kwa ile system na mabao zita flow tu actually. Huyu jamaa ni complete, mi sina shuku na ile kitu.
Oh, unasema ule mzamani complete, lakini unajua amecomplete one long ball sijui in sijui how many matches of in the Bundesliga hii season, na unajua Manchester City ni all about dynamic movement na passing range, eh? Unaona we kulingana na wewe unaona ata adapt tu vizuri tu na mabao tu zitakuja tu regardless, kwa sababu wako na serial creators nyuma yake tu.
Ukiangalia KDB, ukipima KDB anapimanga, mnajua. I think akipima ule Haaland pale finish yake tu iko juu. Huyu jamaa atafunga mabao. Dynamics ata change. I think sasa ameanza kuelewa na ile game. I think hata sasa ana watch clips mingi za Man City. I think anajua task yenye iko mbele yake. Lakini ukiangalia mtu ako nyuma kama KDB, akina Bernardo pale, akina Mahrez pale, automatically yule jamaa atapata mabao. Mabao itakuwa.
Na Julian Alvarez ni msee alifunga 6 goals, I think zilikuwa bao 5 akichezea River Plate juzi, and then mdogo mdogo already unaona kina Emi Martinez wanamsifu, wanasema he's going to be a star for Manchester City nini nini nini, and walisema he's too good to go out on loan to Dortmund, walikuwa wanamtaka, but inakaa atabaki. Impact ya Julian Alvarez Manchester City itakuwa gani?
Alvarez is one goal machine. That's one fact. Alafu kitu moja pia nataka tujue ni kwamba Man City are going for Haaland. Walienda Haaland bado wakiwa na, kumbuka walikuwa wamesajili Alvarez kitambo, lakini wakampeleka loan kisha akarudi. Imebidi arudi because he's too big for that. He performs. So impact yake moja niko najaribu kuangalia is Pep anataka ku is realize kwamba Premier League you can win without a center forward. But the kind of game unafaa build, we must depend on one point man mwenye akisimama hapo atavuta center backs wote wawili, a create space ya watu willing runners kama Foden na run Alvarez akikuja, and most probably may happen Alvarez on the left, Foden right, nani Haaland katikati. That is space hiyo wanakumaliza. That is msa akivuta center backs wawili umebaki tu na left back na right back, na uko na willing runners kama KDB atakuja kama second runner. So Alvarez is one of the biggest prospects mi naangalia Man City, na trust you me, Is one of the biggest. Tuachana hata Haaland is one of the biggest hapo saizi.
Na speaking of Alvarez na Haaland kuweza kwenda Man City, tunajua future ya Gabriel Jesus as a result ni bleak, kwa sababu hata jezi namba 9 yake imepeanwa to Erling Haaland na ako linked sana na kwenda Arsenal, hata kama Real Madrid wamekuwa involved juzi, ni kama wanamtaka but then ni kama wamtaki.
Shapeanwa hiyo.
In your opinion, kwa sababu Arsenal hawako linked peke yake na Gabriel Jesus, wako linked pia na Gianluca Scamacca, wako linked pia na huu mjamaa anaitwa aje? Wako linked pia na Youri Tielemans ule ako pale Leicester City. Na of course as well, isipokuwa hapo wanajaribu kutafuta wase wengine wa kufill gaps ndo waone kama watabridge hiyo top 4, juu kwa sababu wali miss out on top 4 kwa sababu ya thin margins, kuto replace squad players January, kutegemea Nketiah na Lacazette peke yake kufunga mabao in the race for top 4, which turns out haiku work out venye walikuwa wanataka. So kulingana na wewe, Jesus ni a good fit for Arsenal ama?
Kabisa kabisa, ule jamaa anafit. Huyu jamaa amekuwa EPL miaka ngapi? 3 ama 4. Amecheza EPL. Tumemwona akicheza Man City. Ile system ya Arsenal inamfit vibaya sana. Angalia Martinelli ako juu yake. Ukiweka ule kijana pale chini, Saka chini, mabao. Hiyo ni mabao tu. Alafu I think sasa at least Jesus amekomaa. Hata ukiangalia game za mwisho mwisho za ligi, chenye alikuwa anafanya kilikuwa kinafurahisha. So I think yule msee anaweza kuja kwa ile game arudi nyuma apigie ball kwa akina Smith Rowe na Odegaard. Alafu waingie mbele yake ama Martinelli, alafu watacheza combination iko fiti. At the end of the day mimi naona Arsenal, na ningepewa chance hii niwaambie waandie kijana. Kijana ako ni experience ya Premier League na ako fiti. Mimi sioni issue kwa pale hivi, but I think hii issue ya Champions League pia inaweza kusumbua sumbua, lakini I think kijana anataka kucheza game regularly. So hiyo itamsukuma tu at the end of the day.
So anataka kuwa guaranteed kuwa main man. Unaweza, mimi personally kama fan wa Arsenal, unaona nimevaa jezi hapa. Mimi nilikuwa sitaki Eddie Nketiah abaki, kwa manake Eddie Nketiah hata kama ako good at running those channels, hata kama ni a good finisher, he is limited outside the box, na games za Newcastle na Tottenham zili expose kitu, alikuwa anakaa lost sana. Gabriel Jesus is a better version of Eddie Nketiah, lakini sasa Gabriel Jesus anaweza cheza left right, anaweza come deep collect ball, but mi nikaweza ulizwa, nilikuwa nataka tuende Gianluca Scamacca pia, manake Gianluca Scamacca, he's the type of center forward I think Arteta is looking for, manake Arteta is looking for someone who can come deep, deep to collect ball.
Kusaidia ku collect
Mse anaweza cheza na back to goal, avute watu venye ulikuwa unasema. Mse anaweza pia, unajua, anaweza shoot from distance pia time wase wame kwanza kwa low block teams, na hiyo ndio reason ana outperform XG yake mdogo mdogo, na pia ako very good at getting on the end of aerial duels. So kulingana na wewe as a fellow Arsenal fan, kati ya Jesus na anaitwa aje, Gianluca Scamacca, will you take both of them ama utaprefer kuchukua nani?
Scamacca. Personally ningeendea Scamacca. Ndio wanasema Premier League si rahisi, unataka mtu wa kuwa ameoshwa na amebatizwa hapo, but looking at Scamacca na game nimeona amecheza, stats zake, is perfect player mwenye Arsenal wanahitaji. Look at Jesus wakati amechezea Man City akiwa center forward, hana bao ile muda yote amepatiwa out of around 96 minutes amepatiwa ya this season, towards the last part of the season amefunga mabao mawili akiwa center forward. Akawekwa on the left, amepiga mabao nne against, was it against Norwich ama against Newcastle? He is one guy who performs mostly from the flanks. Na Arsenal, kusema ukweli, wako na wingi wanaweza perform from the flanks. Arsenal need a point man. Wanahitaji mtu hapo katikati hapo. Ukiangalia Nketiah wakati wa Chelsea, mtu anaweza poke into hizo makosa kidogo and it takes advantage. That is a perfect what Arsenal want. Basically, when you're talking of Arsenal na transfer zake, wakati Tielemans and kumbuka unajua before tuongelee Tielemans, Arsenal have been linked to many Premier League players wenye mimi nikiangalia sana, do you really need to sign these players?
Tielemans.
Nakumbuka Dominic Calvert-Lewin, kumbuka Sterling pia wakati fulani, kumbuka so many other strikers, lakini unakaa na kuangalia nasema, is it really necessary? But looking at Gianluca Scamacca is a perfect for Arsenal one. Arsenal pia need mtu free eight, one who wakati uko na Partey amekusaidia kuhold. Odegaard amekuwa amefanyiwa kazi mingi sana.
Odegaard need to relax a bit, afanye link up play, apige hizo pass ziende, ajenge play, apatane threat on the other half. So they need a player. I'm not saying Granit Xhaka is not a player, but yeye amekuwa akitumika kama free eight, of which he does not perform. Arsenal needs a Youri Tielemans guy, mtu Tchouameni, but now he is gone. They just have to go for that. Ungepata Conor Gallagher pia angekuwa mchezaji mzuri. But saa zingine unaangalia wakati unataka kubuild team, uko na watoto tu hapo, na Gallagher na ufupi, uko na Smith Rowe na ufupi. Yeah, Odegaard pia mfupi. So saa zingine just get mtu ako na experience kidogo. Yeah.
Yeah. Kweli kabisa. Of course, moving on from Arsenal, tutaenda pale Chelsea. Kwanza tutaenda pale Barcelona. Barcelona, first of all, huyu Robert Lewandowski amesema anatoka Bayern, kwa adamant anatoka Bayern kwa sababu sijui ana feel betrayed na hizo vitu zote. Na anasema he won't accept offers from any other team except Barcelona kwa sababu ni childhood dream yake. Na tunajua Barcelona hawajakuwa particularly on the healthy side of the balance sheets financially. Hata kama wamemanage kuchukua wase kama Franck Kessie on a free, wanataka watu kama sijui Marcos Alonso na Azpilicueta on free transfers, hizo vitu zote. Lakini first of all, unaona Lewandowski kama ni a good fit for Barcelona? Okay, najua yeye ni an off the ball striker na ina fit philosophy ya Barcelona, lakini already Barcelona walinunua watu kama Aubameyang January. Mbona asiende team kama Liverpool na wa switch straight swap na Mane mwenye ako linked na Bayern Munich, ama aende Chelsea?
Depay. Wako na Depay. Mwenye ako Mane mwenyewe ndiye anataka kwenda kule.
Manake Chelsea pia unajua game ya Tuchel ni about ku play between the lines na ku play through the press.
So I think Lewandowski ako tuna ile kitu, ako hyped kwenda Barcelona. I think sijui anataka kwenda kulink up na Auba juu kuna time amecheza Dortmund pamoja, ama sielewi ni nini. Juu ukiangalia ile squad yao mbele, si atakuwa striker wangapi? Watano, wanne. Juu kuna Auba, kuna Depay, kuna Luuk de Jong mwenye alitokeanga Sevilla akakuja pale. Atakuwa, I think atakuwa option ya nne. Na pia unaanda ligi yenye hata ujui, but juu anataka tu kuenda, I think ataenda. But at the end of the day, I don't see the Lewandowski mwenye tulikuwa tunaona Bayern, mwenye tuliona Dortmund hizo siku. I don't see Lewandowski. Simuoni in the next msimu. Of course anaweza enda, lakini yeah, I don't see Lewandowski performing pale kwa Barcelona. Sioni.
Huoni hata kidogo.
Sioni.
Na tukibaki pale kwenye Chelsea, Romelu Lukaku ni kama anataka kurudi Inter Milan. Na nimesema tu vizuri hapa, Romelu Lukaku is very good with his back to goal. Anajua kurun hizo channels, especially the left hand side, na anajua kuget on the end of crosses kwa sababu huyu msee ni typical target man.
Kabisa kabisa. Mia kwa mia.
Lakini game ya Chelsea ni about playing between the lines na kuplay through the press, na inakuanga instigated vizuri na anaitwa aje, left back na right back wa provide with, na of course kuna huyu jamaa huyu Mjerumani Kai Havertz.
Left back na right back mostly. Kai Havertz.
Yes. Na of course ilikuwa bad tactical fit, lakini pia tunajua Rudiger na Christensen wanatoka na free, na Kounde ako very much linked to Chelsea. Kembo, kulingana na wewe, is moving to Chelsea a good move for Kounde?
Leave alone for Kounde, Chelsea need a center back. That's the one thing. Chelsea wanahitajia center back sana. Kupoteza Rudiger, one who's been very instrumental kwa the previous campaign kushinda Champions League na vikombe vyote hivyo. They really need one guy who can stand up for them. Unapoteza Rudiger na Christensen, unabaki na Thiago Silva who is 37 years going to 38. Mwenye anafuatana naye ni kijana mdogo Chalobah. That guy is not mature. So I feel like Jules Kounde pia has talked several times kwamba angependa kucheza Chelsea. I feel like it is the best thing to do. With the Lukaku nilikuwa naambia, kuna mtu nilikuwa namwambia jana, Lukaku ni kama msichana ambaye ako kwa mahusiano mawili na mwanaume. Alipopatikana na huyu akimwambia you're cheating on me, akaenda kwa huyu. Huyu naye akaanza kuona kama if you're coming to me na unasema ulikuwa unapenda huyu, you're cheating on me, kumaanisha bado utarudi kule. So amebaki hapo katikati. Alikuwa Inter Milan wakati akapata nafasi akasikia Chelsea wanamhitajia, akasema it's always been my dream kukua wapi, kukua pale. Akakuja. Baada ya shida hivi kidogo game ikakataa, akaanza kusema I was way better off in Inter Milan. So ukijaribu kuangalia huyu ni mtu hana msimamo, ndio is that one best striker mtu anaweza akiwa in form. Lukaku huyu mtu uliza Pablo Mari mwangaisha left, right and center.
Alimhangaisha sana. So he is one guy he play, ana link up play yake ni nzuri. He plays with the all his other back to goal, anacheza na wachezaji wenzake. So he is one good player, but mi na feel because unajua wakati mchezaji ameanza kuongea hivyo, ujue output yake kwa timu hata haitakuwa 100%. Akifunga saizi bao ndio hana haeki hata kidole kwa mkono. Tulikuwa tumezoea na hii kidole unasikia kwa kona pale. Saizi ako tu afunge, like yeah, ndiye ata celebrate, lakini if he really wants to go to Inter Milan, let him go, kwa sababu na feel he needs to revive himself back. Nakumbuka wakati alikuwa anaenda West Brom, akirudi Chelsea, sijui akienda Everton, he needs to revive himself back. Akirudi back on form, maybe we'll see another Lukaku.
Haya. And let's address the elephant in the room. Tumekuwa tukiongelea hii story sana. Tchouameni ako bound kwenda Real Madrid. I think £105 million.
Announcement tu imebaki.
Yeah, announcement tu ndo imebaki. Na tunajua Real Madrid already wako na heir apparent to Kroos ambaye ni Camavinga, wako na heir apparent to Modric ambaye ni Valverde.
Camavinga, Valverde.
Na sasa a new heir apparent to Casemiro ni Tchouameni. Na Tchouameni amekuwa virtually undroppable for the French national team. He's a player with a growing reputation. Impact ya Tchouameni pale Real Madrid itakuwa gani?
I think itakuwa massive. Kijana mwenyewe anataka kwenda Real and of late game yake imepanda pia. Ukiangalia game ya juzi ya jana ya France na Croatia na the previous one ya Denmark, kijana alidominate ile mid, ikakaa ni kama hata kama Pogba hayuko, in near future Pogba namba yake imeanza kupotea potea tu hivyo actually. Alicheza alongside Kante, of which Kante ni yule msee mwenye anaweza kushainisha venye anashinishanga Pogba. But Tchouameni alikuwa tu level yake. Huyu kijana aligame, aliua ile media. Hata Ubanga angemuona huyu jamaa wa Tottenham from Denmark. Angemuona off, hakuwa anaona kitu. But I think kijana tu ako fiti, wacha aende Real ata game fiti. I think impact iko pale hivi, but let's see whether atapata game time. Issue pale ni kupata game time. Aanze game apige hata 90 together with Camavinga. Wote ni wa France. So I think they will make a perfect combination pale katikati together with Casemiro.
Na Sadio Mane pale Liverpool ni kama anataka kwenda Bayern Munich kwa sababu Bayern wanatafuta replacement wa want away Lewandowski. Mane ako 30 years old na amekuwa na a good end to the season, particularly after kushinda AFCON alafu kusaidia Senegal kuqualify World Cup. Do you think Mane should leave for Bayern Munich ama Liverpool inafaa wamretain?
Kitu moja mi na feel for Mane. Kuna makaratasi imekuwa ikizunguka kwa mitandao ya kijamii ikionyesha mshahara ambao Mane anapata. Ukiangalia hiyo, hata wewe mwenyewe unaweza kuwa agent, ambia Mane twende twende, kwa sababu ukiangalia impact ya Mane Liverpool na kiwango cha pesa ambacho anapata ni vitu viwili tofauti sana. Secondly, I think there's one thing that imekuwa tangu since 2019, the African King, yeye na Salah, the African King. So always one of them has to be sacrificed kwenda bench, mmoja acheze. To bring in Firmino ama Diogo Jota, lazima either Mane or Salah aende, na obvious Salah hawezi tolewa, so mostly inakuwa ni Mane. So Mane ana feel like maybe it's time ajaribu kwingine, besides contract yake iko is running down and then bado anataka kukuwa relevant. Besides, most of his teammates in Senegal, 70% wanamwambia, "My friend, ondoka, ondoka." Yeah.
Haya. Na at the same time tuliona Gareth Bale alisaidia Wales kuqualify kwenda World Cup na free kick yenye ilikuwa an unfortunate deflection by Yarmolenko ikakuwa bao yao, na ameweza kutoka Real Madrid na Cardiff wanamtaka na hakuna mtu mwingine anamtaka, na ni kama anaponda retirement, lakini World Cup inamuweka.
Kingine hapo.
Do you think Bale anafaa aretire ama anafaa aende team yenye itampe game time na arevive hiyo hunger yake for the game? Manake relationship yake na the Spanish media tunajua haijakuwa rosy, imekuwa very toxic. Does he need to go to a team that will appreciate his qualities, and if so, team gani?
Kabisa kabisa. Bale hajamaliza game yake msee. Miaka hiyo bado miaka ni mchache. Ukiangalia venye ana run, venye anacheza, ako na miaka ingine kama mbili hivi tatu. So I think he needs to go to a team, top team. Waache story ya Cardiff. I don't know kwa nini hizi timu kubwa zimelalishia Bale. Sijui ni venye hajakuwa akicheza Real ama nini. Huyu guy bado ako top. Msee huyu jamaa bado anaweza cheza miaka 3. Though Cardiff wanakaa wanamezea mate na wako na Welsh whatever roots. So I think if it is the only option, Real ata join team tu juu Real ashatoka kule. I think ata join team, but mi ingekuwa tu maombi yangu tu hivi, maze timu kubwa ikuja pale, top team yenye inaweza cheza hata Europa, acha hata UEFA, Europa tu. Pia Bale chance ya kucheza Europa na ligi ata perform bado.
Kama venye Eriksen ako pale Brentford, hata kama ni team nimeona Nottingham Forest wanamtaka, unajua teams kubwa sana hazitaki kutake a gamble on him kwa sababu ya wage demand zake.
Unajua hiyo ni it's a risk. Yeah.
Exactly, and what not, and his injury proneness and the fact that reputation yake ikiwa Spain imedidimia kidogo kwa sababu ya kukosana na sijui teammates wenzake, Spanish media, alishindwa kulearn Kispaniola despite kukaa huko almost 10 years. But hopefully we can hope for the best na itampe much needed game time before World Cup, kwa sababu anataka Wales wafanye vizuri. Na mwishowe, kabla tujaweza kumaliza, tuangalie transfer business ya Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur wameweza kumleta Ivan Perisic na sahi wanataka left sided center back, wanatafuta Bastoni yule wa Inter Milan,
Bastoni,
Ya Milan.
na at the same time huyu Filip Kostic mwenye alisaidia Frankfurt kubeba
Frankfurt.
Frankfurt.
Europa League, pia wanammezea mate, wanamtamani sana.
Mbaya sana.
Tuanze na wewe Kembo. Tunajua Spurs walimake top 4 at the expense of our beloved Arsenal, and they have an elite manager, they have an expensive, a top class state of the art stadium and good facilities, na wamemanage kurevive hunger ya Kane kutaka kubaki Tottenham Hotspur, na wako na Son Heung-min. Wakiongeza hizi small pieces of the jigsaw kama wamesema, unaona waki challenge for league next season genuinely?
Tottenham mimi nilifikiria ni timu nilikuwa nime write off until nikaona jezi 4 imevaliwa na Romero. I knew it will be hard. Kidogo Bentancur, Kulusevski. Now they are going for Bastoni. Trust me, akirudi hata back 4, Bastoni na Romero, that's perfect. Then akirudi back 3 uko na Bastoni, Romero na Dier.
Na Dier.
Dier is a natural leader.
Yeah, natural leader.
Ndio game yake saa zingine huwezi mcompare na watu wengine vile, lakini akiwa kwa uwanja ata command game. Alafu is very agile. Alafu unajua venye ni mrafu saa zingine. So ukiwa striker saa zingine unaogopa huyu jamaa atakukanyaga. Ni ule upgraded Maguire lakini ako na discipline. So kupata Bastoni, nafikiri asifikiri kama Kostic vile, but all they need to build is their defense. McDoherty akirudi full back 2, wako na left backs wazuri. Now the problem with their left back is the injury prone sana. Mpaka wanabaki na Sessegnon. Sessegnon anatumika tu kwa back 3 kwa sababu anacheza next line. So they just need one center back, kina Sanchez watulie, and Tottenham will be in for itasumbua watu.
Na Ben Davies amekuwa akicheza vizuri, but unaona ni kama wanataka kumreplace hapo.
Wanataka unajua Ben Davies akiwa na Eric Dier, wao ni watu wenyewe wakiwapo wana command. So kazi inakuanga ni wao ni wawe viongozi pale, ndio mipira watapata. Lakini saa zingine manager kama Conte, kumbuka kitu alifanyia watu kama kina Dumfries, pata nafasi pita enda kuwa second striker. So that's what Ben Davies haezi fanya. And that's the difference between Ben Davies, Sessegnon na huyu mwingine first choice left back. So Tottenham just need one center back. That's what I've been telling people. Sanchez ndio ni mzuri, but just not good enough for Tottenham. Not good enough for Tottenham.
Na si consistent enough.
Yeah.